Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Na sasa hivi tunaona kinajiandaa na mazoezi kikiwa kule Avic Town. Nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnaposikia labda upande wa pili Simba wameenda Uturuki na nyie timu imebaki hapa Tanzania pale Kimbiji nafanya mazoezi, mnapata picha gani? Labda ndio maandalizi yanakuwa sio mazuri kwa kauli ambayo watani wenu wanaongea, au iko vipi?
Kwa kauli ambayo
Watani wenu wanaongea kwa sababu wao wako Uturuki, nyie mko Avic Town pale.
mimi naamini kutoka nje na nyumbani kwako kwenda kufanya pre-season sio tatizo, na kutoka pia sio tatizo. Kwa sababu gani? Unajua nakwambia hivyo. Misimu miwili iliyopita sisi tulibaki hapa hapa, tukafanya pre-season zetu Avic Town, tukacheza na Fence Rangers sijui, tukacheza sijui na kina nani, sijui mechi za kirafiki, watu wakabeza sana. Lakini kilichotokea wewe mwenyewe ulikiona. Tumechukua kama baki tubaki mara mbili mfululizo makombe yote. Matatu tumechukua msimu wa kwanza, msimu wa pili pia tumechukua matatu, jumla 6. Na Mwenyezi Mungu pia akatujalia, na kutokana na performance ya kikosi chetu cha msimu uliopita tumeingia mpaka CAF Confederation finali. Sasa sidhani kama kwenda nje ni bora au kubaki ndani ni bora. Kipi kwa kuona kiona bora zaidi?
Kwa nadhani viongozi wanazingatia nini zaidi mpaka kuweka pre-season pale pale Avic Town?
Kwenda nje na kuto kwenda nje ni matakwa ya kocha jinsi anavyotaka. Sababu misimu miwili iliyopita Profesa Nasreddine Nabi ambaye alikuwa kocha ambaye kashaondoka sasa hivi, ni bora kubaki hapa kutokana na kujiandaa vizuri kuliko kwenda kule, kwa sababu unavotoka hapa kwenda kule almost uchukui siku moja au siku mbili. Unaweza kuchukua almost zaidi ya siku tatu hapo njiani kabla hujafika katika sehemu yako ambayo inahusika kwamba kwenda kuweka kambi. Zile siku tatu siku mbili ambazo ukikaa hapa hapa unachukua training mzuri, inafanya wachezaji kwa nini? Kwa katika physical ambayo wewe unahitaji. Kubaki hapa hapa ni bora kuliko kwenda nje, kwa sababu ukienda nje sasa unaweza kuwa na gharama hizo kweli zika umekizi kila kitu kwenye gharama nini za kwenda huko fresh, ukaenda ukafanya kila kitu ukarudi. Msimu uliopita ukiacha hii miwili nyuma yake tulienda nje, kilichotokea wewe mwenyewe ulikiona. Wachezaji wanarudi hapa, wanachocheza ndio hicho. Sisi ndani ya moyo wetu tunaumia mashabiki, ila hatukuwa na jinsi tufanyeje. Sasa ndio kikosi chetu kimeenda kule kujiandaa, tulivyorudi hapa kikosi tumeona hatima yake. Na msimu uliofuata wa pili tulibaki hapa hapa, hatima yake uliiona. Msimu uliofuata tena watatu tulibaki hapa hapa, hatima yake uliiona. Tukachukua makombe yote, hatukuacha kitu chochote zaidi ya Mapinduzi Cup ndo tuliliacha.
Turudi bado kwenye Yanga Day kule. Story kubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi, mashabiki wa Yanga kuto kuujaza uwanja. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida kwangu mimi binafsi sikuona shida. Unajua kila mtu ana utashi wake, sawa? Mimi kwa mfano najielezea mimi kama mimi Yanga labda kiweka mzunguko 50,000 au 40,000 ndo nitashindwa kwenda kutokana na kipato changu, lakini akianzia 30,000 kushuka chini mimi nitaenda blaza, kwa sababu Yanga ipo ndani ya moyo, ndio Yanga ipo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kila mtu ana utashi wake. Kuna wengine hawapendi kwenda uwanjani, kuna wengine wanapenda kwenda uwanjani. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa watu wanasema kwamba hatujajaza uwanja. Je, hebu kwamba hatujajaza uwanja, hebu angalia kile kiingilio ambacho tumeweka sisi ni shilingi ngapi? 10,000, si ndio? Ukichukua ile 10,000 ukiconvert kwa wao wanavyotaka wao, ni watu wawili ambao wanaingia katika mechi moja. Ni watu wao wawili kwa wao wanavyotaka wao. Lakini mimi kama mimi napenda kuiongelea timu yangu kama timu yangu, siwezi kubeza huku, siwezi kubeza huku. Nitaangalia kile ambacho kitu ambacho kinipa timu yangu. Ne.
Moment ambayo ilikuwepo uwanjani wakati kikosi kinatambulishwa, watu walipoa kabla ya mechi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao kuwaona. Mtu kama Yannick Bangala, Juma Shabani hakuonekana, hakumuona Fiston Kalala Mayele, hakumuona Dumbia. Wewe umepokeaje taarifa za wachezaji hawa na pia kutowaona ile siku ya Mwananchi?
Najua ile ni sitofahamu kwenye uongozi. Kwa hiyo swala la uongozi kwangu mimi siwezi kuliongelea. Hilo ni swala lao wenyewe uongozi. Sisi tunachojali ni wale wachezaji ambao wametutambulishia. Unajua kwenye maisha iko hivi, kitu ambacho unaambiwa bwana hiki ni chako, basi ndio cha kwako. Kitu ambacho hakipo katika mind yako au kwenye akili yako, basi sio cha kwako. Umeona? Kwangu mimi binafsi, wao wachezaji waliotambulishwa pale ndio wachezaji wa Yanga. Swala kina Yannick Bangala tuwaachie uongozi. Yeah.
Namba 6 ambayo iliwafanya watu wakeshe, watu wasubirie kumjua ni nani, tumemuona. Amepewa jezi Skudu, mchezaji kutokea South Africa kule.
Umemuonaje yule Skudu? Unadhani alikuwa na deserve kupewa ile jezi namba 6 ambavyo kama watu walivyokuwa wakiimbiwa kwamba kuna namba 6 ya Yanga inakuja?
Najua kwenye vichwa vya watu wengi sana walijua kwamba mchezaji atapewa jezi namba 6 atakuja kusimama eneo ya nini? Ya kiungo. Sawa. Ile ni jezi blaza. Haijalishi wacheza position gani. Kwani hata Faisal aliondoka sasa kwa kucheza kiungo, then baadaye akaja kucheza kwa namba ngapi? Kwa namba 10, si ndio? Kwa hiyo ile jezi kupewa Skudu hawajakosea. Wako sahihi, si uongozi ndio ambao wameona hivyo kumpa Skudu. Wako sahihi.
Nadhani kwa nini Skudu alipewa utambulisho wa kipekee, yani alitengenezewa promo kubwa sana?
Yanga brand. Hilo la kwanza. Na usiseme kwamba Skudu ndo alipewa promo kubwa sana kwenye utambulisho. Wachezaji wengi ambao wametambulishwa Yanga, hamna mchezaji alitambulishwa mchana. Saa 6, saa 5, saa 2, saa 6, saa 5, saa 2. Kawaida yetu wakubwa. Sawa. Mida ya kulala watoto ndo wakubwa wanafanya kazi zao.
Skudu alianza kuimbwa muda mrefu jezi namba 6.
Swala la kuimba sio issue kaka. Sawa. Walishaanza kusema kwamba Djigui Diarra mkataba hana anaondoka. Sikuimbwa nako huko shehe, au sio kuimbwa? Walisema Joyce Lomalisa anaondoka, sikuimbwa nako huko. Lakini hatimaye wale pale unawaona bado wapo da Yanga Africa. Kwa hiyo kuimbwa kwa mchezaji ni tetesi za kwenye magazeti, watu wanaandika kila siku. Kwa hiyo hizo zisikutishe, ila mwisho wa mchezo kwangu mimi naamini kwamba mtu anakuja kuvaa jezi nikishamwona kwenye pinchi ndo mchezaji wangu. Kwangu mimi binafsi.
Sasa Simba wana siku yao hapo siku kadhaa zinazokuja, na wanasema wanaenda kuwafundisha jinsi ya kufanya matamasha na kutambulisha wachezaji. Wasema wanatatua mpira na waleti madansa. Wapinzani wenu kauli zao nikiwanukuu.
Dansa kama nani dansa?
Na mchezaji wenu ambao wanasema ni dansa
Nani sasa ungeuliza nani?
ambaye amepewa jezi hiyo namba 6.
Na nani Skudu? Najua kwenye mpira bwana vitu kama hivyo havikosi. Sawa eh? Kwa sababu hata msimu wa kwanza wakati tunasajili akina Fiston Kalala Mayele, akina Yannick Bangala, walituambia tunasajili bendi ya kupiga muziki. Sisi tukasema sawa, acha tusajili bendi ya kupiga muziki. Sisi tunataka tuburudike. Hatimaye yule mwamba kaja akawatetemesha. Chini ya Profesa Nabi ndo kocha mkuu. Kila siku dua lao kubwa alikuwa anaomba Profesa Nabi nani aondoke. Kwa wale Yanga inasambaratika. Dua lao hilo, wao wapiga bendi ambao walikuwa wanasema wao ndio wapiga bendi, walikuwa wanaomba waondoke ili Yanga ibaki kwa chini. Sawa. Kwa hiyo hata Skudu pia anamuita steady show. Simon Msuva alikuwa Simon Msuva hapo anamuita steady show, Simon Msuva lakini alikuwa anawakimbiza. Umeona? Kwa hiyo si steady show kazi yetu kuwaleta steady show kuonyesha watu kitu gani ambacho tunafanya kwenye pinchi. Kucheza kwa Skudu ni utashi wake yeye mwenyewe binafsi, hata kwa kwake huko alikuwa anacheza hivyo hivyo. Hamna mchezaji asiyopenda muziki, na hamna mchezaji asiocheza. Sawa. Kila mchezaji ana utashi wake binafsi. Kwa hiyo kwa Skudu kucheza kawaida yake, kwa hata alivyokuwa Momo alikuwa anacheza, lakini shughuli anayofanya uwanjani siku unaiona shughuli yake. Anachukua peleka kushoto na peleka kulia na tia kati, wenyewe wanashinda kumalizia, lakini shughuli yake ilikuwa inaonekana kwenye uwanja. Kwa hiyo ile ni utambulisho tu. Sawa. Kwa hiyo kwa Skudu mchezaji mzuri kwangu mimi binafsi ninavyoona. Kwa hiyo kucheza kwake mimi haijalishi, ninachotaka mimi binafsi anionyeshe kitu gani anacho kwenye pinchi na kitu gani ambacho viongozi wamefanya msajili Skudu. Ndio tunachokitaka sisi mashabiki. Kucheza kuto kucheza, hiyo ni utashi wake yeye mwenyewe.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.